Mimi sina la kusema jamani, tuko porini, tumefukuzwa kitu, tuko porini, tunaishi chini ya miti, hatuna siku tunakula, tunaletea uji na makokoro. Wameamuka hapa, amefika mpaka mashamba, hatuna kitu ya kula, sisi tunateseka mu. Tusaidieni tu, tunateseka sisi hapa na watoto wadogo hawa hapa.
Kama mimi ni Mkenya wapi?
Wa wapi? Hiyo si Tanzania.
Hii ni nani hiyo?
Si Tanzania, Mkenya.
Mimi ni yangu yote. Sawa? Hii nafanya kazi nirudi nyumbani, nafanya kazi nirudi. Vile Mungu ameniandika. Hii ni nini jamani? Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkenya.
Ni waniue tu, mimi na watoto mapacha pale. Nimekuja kupigiwa nyumba jamani. Yaani mimi sijui
Hebu tusaidie kidogo, nini ambacho kipo?
Ni kwamba mimi wamekuja juzi wakabomoa. Mimi kwanza nyumba yangu ile pale.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Nado Kati uliopo kata Murieti jijini Arusha. Ni siku ya tarehe 31 ilitekelezeka tukio hapa ambalo kidogo limeacha simanzi kwa wananchi wa eneo hili baada ya nyumba 10 kubomolewa, kwa maana kwamba kaya 10 ambazo hizo huenda zinaweza zikawa na watu zaidi ya 100. Lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho kinaendelea, kwa sababu inaeleza kwamba eneo hili lina mgogoro wa muda mrefu na wenye kumiliki eneo hili mpaka sasa tunavyozungumza wao ni marehemu. Kuna Simel, kuna Godfrey, lakini kuna Fanuel. Hawa wote kwa sasa ni marehemu. Lakini kesi hizi ambazo zilikuwa mahakamani, baadaye watoto wao walikwenda kudhirisi, wakazifungua tena na kuzihuisha. Mwisho wa siku ikaonekana kwamba wao wana haki katika eneo hili. Kwa mujibu wa hizi karatasi ambazo nimezishika hapa, zinaeleza kwamba eneo ambalo linapaswa kubomolewa ni eneo la ekari 15, lakini wao wanalalamika zaidi kuhusiana na dalali wa mahakama ambaye amekuja kutekeleza agizo hili kwamba huenda ameenda kinyume na utaratibu, kwa sababu maeneo ambayo nyumba hizi zimevunjwa ni nje ya zile hekari 15, na hawa ambao walikuwa wanaishi hapa wanadai kwamba tangu wameishi hapa zaidi ya miaka 60 hawana kesi yoyote ambayo ipo mahakamani, lakini wameshangaa hiki ambacho kinafanyika. Lakini watu ambao walikuja hapa, inaeleza kwamba mara nyingi huwa au madalali wa mahakama wanawatumia vijana kutoka sehemu tofauti tofauti, maarufu vijana ngarenaro, ambao mara nyingi wanashinikizwa na jambo ambalo huenda ni matumizi ya bangi. Kwa hiyo wakifanya jambo hili huwa wanafanya kwa ujasiri mkubwa, huwa wanabebwa na gari, mwisho wa siku wanakuja kuvunja, huku kukiwa hakuna usalama wa polisi na watu wengine. Hivyo walivyokuja katika maeneo haya hawakuwapa hata wananchi fursa ya kuokoa kitu chochote. Tumekuta TV zimevunjwa, lakini nguo ziko ndani huko, lakini vile vile na vitu vingine ikiwemo maharage na vitu mbalimbali ambavyo wao ndio vilikuwa vinasaidia. Lakini zaidi sana walikuja pia wakafyeka na mahindi ambayo ni vyakula ambavyo viko katika maeneo haya ndio vinavyowasaidia wananchi hasa katika kujikimu kwa chakula. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza, wananchi hawa hawafahamu hatima yao, kwa sababu wengi wanaishi chini ya miti, na kuna mama mmoja yeye ana mapacha wawili, watoto wake mmoja anaumwa, lakini vile vile katika hao vijana ambao walikuja kutekeleza agizo hilo waliwapiga baadhi ya vijana ambao walikuwa wanajaribu kuokoa vitu vyao. Na kwa sasa tunavyozungumza, kuna kampuni moja ya ulinzi ambao wamewekwa hapa kwa ajili ya kulinda, lakini cha kushangaza ni kwamba wao wanatumia kila kitu ambacho kiko katika eneo hili. Kuna mabomba ya maji ambayo wao wanayatumia maji wanafungua, ambapo hizi nyumba ndiko zilipovunjwa. Lakini vile vile kama hili eneo ambalo niko nyuma hapa ilikuwa ni nyumba ambayo ina mabati, sasa hivi mabati hayapo, kwa maana kwamba wao wanahusishwa, wakivunja wanachukua na vitu hivyo. Na malalamiko haya yaliyokufika hata kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Makonda, wakieleza akitoa tahadhari kwamba hawa madalali wasifanye kazi kinyume na utaratibu, lakini madalali wenyewe hawa wamekuwa wakitumia utaratibu wa kupita kwa watendaji, ikielezwa kwamba huenda kuna vitu vidogo ambavyo vinapitishwa kwa watendaji ili wao kukosa nguvu ya kuwaamrisha kutofanya lolote. Lakini wao walifika katika eneo hili wakamkuta mwenyekiti, lakini mwenyekiti akawaeleza kwamba yeye hawezi kutekeleza hilo kwa sababu utaratibu ambao upo ni lazima taarifa ingetolewa, notice, kwa ajili ya wananchi kutoa vitu vyao, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika kwa sasa. Wananchi kilio kimetanda, lakini tumezungumza na wahusika ambao wameelezea kuhusiana na tukio hili, licha ya kwamba wenye ardhi hii mpaka sasa wao ni marehemu. Hiki ambacho wanakigombea huku duniani, kama wangekuwepo huenda wangenyanyuka wakasema hili ambalo mnafanya si sawa sawa. Wamama wanalia vilio, lakini vile vile wakiomba serikali kuangalia namna ya kusaidia, lakini hatua zaidi zichukuliwe kwamba hawa madalali huenda, je, mamlaka yao iko wapi hasa katika kutekeleza mambo kama haya? Wanapotekeleza wanatekeleza kinyume zaidi kwa kuvunja sheria. Na mpaka sasa ulinzi uko katika maeneo haya na mwananchi yoyote haruhusiwi kufanya chochote katika eneo hili. Zaidi sana anayepita hapa anaulizwa, lakini akileta ubishi sana anapigwa. Sasa swali letu la kujiuliza, askari yupi ama wa kampuni gani ambaye anaruhusiwa kujichukulia sheria mkononi huku akiwa anawatisha wananchi na silaha? Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, lakini zaidi sana tumezungumza na wananchi, wanatusimulia ambacho kimejitokeza katika eneo hili kwa majonzi na uchungu mkubwa.
Au tunagusa hatugusi kitu yoyote.
Tunatoa. Mbona nikaa hapa sijatoa hata bati hata siku moja.
Sasa mzee, mbona kama
Kwani tunagusa eti nani kitu yoyote?
Kama nikitoa bati nipo, lakini picha na kuwepo.
Eti tunanyimwa kabisa hata tutoe
unatufokea nini sasa?
Nipo maana nimeheshimu nyinyi sana.
picha jamani.
Basi tulia basi.
Na sijui umeona kwamba mimi ni nani hivi?
Nisikilize, nisikilize basi
Wewe
Au sisi
mzee.
ni ndugu wangu, tutaanza kufurugana kabisa kabisa kabisa.
hatuna haki duniani hapa ni kuishi.
Kwa hiyo nyamazeni, picha ichukuliwe na watu waende nami na sisi tuende hata.
Hatuna haki ya kuishi jamani. Yaani sisi ingekuwa tunachukua kitu lakini hatuchukui kitu jamani.
Hatu tuende. Ai, si, hebu pigeni picha ndugu wangu.
Je,
Wewe unaruhusiwa uchukue picha yako, si ndio? Hawa waondoke.
Si tunaongea,
sasa
Kwa sababu gani?
si tunaeleza shida.
wanaohojiwa sasa kutoa maelezo.
Nisikilize wewe, siongei na nyinyi. Nisikilize basi.
Anayetoa
Nisikilize.
Usiniambie hivyo.
Siongei na nyinyi, nisikilize
maelezo ni nani?
Usiniambie hivyo vile
nisikilize
Anayetoa maelezo ni nani?
unamwambia huyu.
Kwa hiyo
Umeelewa?
Hey, usiniambie hivyo na ukinifuruga na
Hao wamewaita.
watachukua tu picha.
Sasa
kuchubeba wewe mwenyewe. Ukinifuruga na kuchagua wewe mwenyewe katika hii kundi lenu.
pale Murieti kituo cha polisi, nisikilize.
Unajua huyu Agnes dada yetu sijawahi
Unaelewa hiyo kwamba
Mimi najua.
ongea na hawa.
kila kitu kinajulikana, si ndio?
Mimi ni mzee, boma yangu ni ile kubwa.
Sasa
Sisi
Lakini
watu wengine wote wameenda
tukiongea, kwani
sasa jana
pembeni, si ndio?
kuna kitu tumeinua?
Wale unaelewa?
hata nikuja, lakini sasa sisi ndio tutaongea.
Basi kama ni hivyo, wakae wenyewe, fanyeni mambo yenu.
Sasa mtu mwenye shida ni
Sikiliza, nisikilize. Huyu mzee hapo unayemuona huyu katoka Kenya.
Hey.
Kaja akakuta nyumba imebomolewa.
Ndio.
Anachokuambia ni nini?
Nani? Kwani nani alijenga hiyo?
Yeye ametoka Kenya, umesikia? Kaja hapa nyumba zishabomolewa, haja kutoka zinabomolewa.
Hebu ngoja nikwambie rafiki yangu.
lakini mimi nilikuwepo ikiwa
Nisikiliza. Huyu hapa,
Wewe
inabomolewa.
nisikilize basi kwa makini.
Nilikuwepo
Nisikilize, mimi sitaki unioje wala nini.
ndugu wangu,
Huyu nisubiri.
nilikuwepo dakika kwanzia ikiwa inabomolewa, nyumba yangu
nafanya kazi wewe, nafanya kazi kwa balozi wa Kenya. Angalia Watanzania huko.
Nisikilize, nisikilize basi.
ni hapa. Kwa hiyo mimi sina haki ya kuishi jamaa yangu
Hii nini? Sasa ndugu wangu.
Huyu, unaona?
duniani.
Hawa hapa tunakuja kubomoa, wamekuja na nini?
Sie, ndugu wangu, kama mimi ni Mkenya wapi?
Wamekuja na mambo yao.
Wa wapi? Hiyo si Tanzania.
Hii nini? Mimi nani hiyo?
Si Tanzania, Mkenya.
Mimi ni yangu yote.
Kaka, sikia.
Sawa? Hii nafanya kazi nirudi nyumbani, nafanya kazi nirudi.
Nisikilize Kusaga.
Vile Mungu ameniandika.
Mimi Kusaga nisikilize.
Hii ni nini jamani? Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkenya.
Huyu asimrekodi kwanza kwa.
Ni waniue tu, mimi na watoto mapacha pale.
Asema kwa hapa.
Nimekuja kupigiwa nyumba jamani. Yaani mimi sijui ya Ni kwamba mimi wamekuja juzi wakabomoa.
Hebu tusaidie kidogo, nini ambacho kipo? Tusimulie kidogo.
Mimi kwanza nyumba yangu ile pale na hii hapa ingine ni ya kwangu, hapa ndio kwangu hapa. Familia yangu nimeenda kuombea kule kwa majirani kule, na mwanamke mzazi na mapacha watoto wawili. Sijui hata vitu viko nje, watoto wanakaa kwenye baridi, wamelala juzi kwenye baridi pale.
Wewe ulikuwa na nini na nini ndani hapa?
Nilikuwa kuna vitu vingi, kuna vitu vimenaniwa, kuna vitu vimefukiwa nguo, mpaka nguo za watoto wa shule.
Tutaenda sio tu yenyewe.
Mpaka nguo za watoto wa shule imefukiwa na hilo greda, nimeshindwa kutoa maana walivyokuja wamekuja ghafla. Kwa hiyo ile kutoa vitu nimetoa toa tu meza na kitanda, vitu vingine nikashindwa kutoa, wakaja tu wakabomolea ndani na nguo za watoto, hata nguo zangu mimi mwenyewe sina hata nguo za kubadilisha sasa. Wameshafukia huko ndani.
Na hii nyumba umejenga kwa miaka mingapi?
Nimejenga hii nyumba 2013.
2013. Ikaja kubomolewa leo. Okay. Sasa nini ambacho unadhani kifanyike?
Naomba tu serikali watusaidie sisi, maana tupate sehemu hata kujihifadhi, maana sijui hata nitaenda wapi, nitaanzia wapi maisha.
Hali ya watoto wako ikoje?
Wako pale, labda tukawaangalie, maana watoto ni wawili alafu ni mapacha, waliteseka sana kwenye baridi juzi, hata jana.
Okay. Waliwapa notice yoyote kwamba mnapaswa kuhama?
Hawajatupa notice yoyote, tumeshtukia tu wamekuja.
Kwa jina naitwa Stella Magalayo. Mimi ni muolewa wa hapa. Nimeolewa sehemu hii mwaka wa 99. Nimejaliwa kumpata mtoto mwaka 2000.
Sasa hivi mtoto wangu wa kwanza ana watoto wawili. Sisi tunalilia serikali hii tusaidie, maana sisi tumekuja kwa juzi Jumanne sisi tulitoka kwenda huko mjini. Saa majira ya saa 6 nikapigiwa simu. Kaambiwa kimbia nyumbani haraka, maana kuna watu wamekuja kuvamia manyumba, wanakuja kubomoa. Ambia kweli? Wakaniambia ndio. Mbona hatuna taarifa hiyo? Wakaniambia wewe njoo, maana uharibifu unafanyika huko nyumbani. Kweli nikajitahidi kukimbia kufika, ndio nikakuta kweli wameshabomoa nyumba ya shemeji yangu, wamemaliza. Wamebomoa na hii ya mke mwenzangu wamemaliza. Wamebomoa na hapa dukani kulikuwa kuna maharage, wamemwaga mwaga hiyo maharage kidogo tuliookota, wamemwaga mwaga, sijakuta hata, nimekuta tu kidogo, nimefanya kuta kama debe 3 hivi, debe 4. Mengine vitu vingine vimeteketea huku. Kufika kule nyumbani tumevutavuta mengine, baadhi zingine zimeteketezwa huku. Huku wameteketea, kila kitu zimeteketea, tumeshindwa kutoa. Watoto wetu kweli wameathirika. Hatuna mahali tunayelala, hatuna kitu tunayowapa, maana maharage yenyewe kidogo ilikuwa tuko na ndani tu wameshamwaga mwaga, mengine yameteketea, sijui hata yamepotelea wapi. Kwa hiyo tunaomba si serikali itutetee, maana kama mimi mwenyewe hapa nilipo, mtoto wangu hata kuanzia tukio lilivyotoka ametoroka nyumbani, hata shule haendi, maana yuko form 3. Ameenda yuko sijui hata ameishia wapi huko, mimi sipajui mpaka sasa hivi, sijui hata ameelekea wapi. Haendi shule, wenyewe mwingine ameshindwa kwenda shule, leo ndo tumewalazimisha watoto kwenda shule. Maana ile siku ya tukio watoto wamerudi kutoka shuleni, wamekuta manyumba imebomolewa, watoto ni kulia tu na mabegi. Sisi tumekosa la kufanya, maana hatuna sehemu ya kwenda kuwapikia chakula, hatuna kitu ya kuwapa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ilishindikana kabisa siku hiyo namna kufanya, tulibaki tu sisi kulia, vitu vyetu vimeteketea, watoto wametelekea, wengine wamepotea. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, ndugu serikali, sisi mimi kuna kijana wangu hata msijui hata mimi ameenda wapi, hajaenda shule na ni wa form 3. Watu wasaile wawili ndio nimewalazimisha kwenda shule, wengine mwingine ameenda sijui alikoelekea. Kwa hiyo tunaomba serikali tutetee, maana sisi hatuna hata mahali tunayelala, hatuna mahali tunaye chakula tunayekula. Sisi tunakaa tu, tunakaa pembeni ya nyumba mpaka kuche. Vitu vyetu kule nje ndio hivyo inakaa juani, hatuna mahali pa kuweka, zimekaa tu hapo zinateketea hapo. Kwa hiyo tunaomba kama serikali jamani tutetee, maana sisi tumeonewa. Tumeonewa sana, hatuna hata mahali tunaishi jamani. Tunaomba jamani mtutetee serikali jamani. Mtutetee, maana sisi hatuna mahali pa kwenda jamani, sisi tunateketea, watoto wetu hatujui hata mahali waliko. Tunaomba serikali jamani mtutetee, maana sisi tumekosa mahali pa kuelekea. Tukaona sisi bora tuje kwenye serikali jamani, mje mtusaidie baba.
Mama Mwanadamu. Wali mnyara. Yesu. Tutate Baba mbinguni. Oh. Mimi sina la kusema jamani. Tuko porini. Tumefukuzwa kitu, tuko porini. Tunaishi chini ya miti. Hatuna kitu tunakula. Tunaletea uji na makorokoro. Wameamuka hapa. Amefika mpaka mashamba. Hatuna kitu ya kula, sisi tunateseka mu. Tusaidieni tu. Tunateseka sisi hapa. Na watoto hawa hapa. Tunaishi na baridi. Wameamua kutuangamiza jamani. Tuteteeni jamani. Ndio kitu mimi naomba nyie serikalini jamani. Hatuna chakula. Tunaitwa na majirani na makorokoro. Mauji. Hatuna sehemu ya kukaa, tunakaa chini ya miti, tuteteeni jamani. Sasa nakueleza jamani. Sasa nakueleza. Amekuja kutuvamia hatujui hata. Hatujui hata, tumekuta tu magreda. Wanafanya tu kazi, wanasema bomoa, bomoa, bomoa. Wataenda porini. Watakaa hapa. Mimi nimeamka tu, mimi nalia, sio hata mimi nimesikia hata kitu ya kusema jamani. Tusaidieni tu.
Kwa kweli tumefanyiwa uvamizi. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tusaidie Mama Samia. Nimevamiwa nikiwa na watoto mapacha ndani wa miezi 7. Wamekuja hawakutupa taarifa yoyote, wameanza uvamizi. Wametuvamia majira ya saa 6. Hawakututaka tutoe vyombo nje. Watoto hawana nguo za kuvaa, zimeharibika ndani, vyakula, magodoro, vitu vyote vya ndani sasa hivi hatuna kokote, tunalala porini. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano watusaidie. Pacha mwingine lionaye kule anaumwa, hatuna hata hela, zimeteketea ndani. Tunaomba serikali itusaidie. Wamekuja kwa ajili ya kutuvamia. Wanasema ile eneo sio lako, tuna ile eneo ni lako. Kwanza nimeolewa hapa, tunalimiliki eneo hili, tunalima chakula katika eneo hili.
Serikali tunaomba msaada wenu. Nimetelekezwa na watoto wawili tena mapacha. Serikali watusaidie. Tumefanya kuonewa na serikali na nani na uvamizi huu, tunaombeni msaada wenu.
Waliwapa fursa yote labda kuzungumza chochote?
Hatujapewa chochote, hata kuambiwa tueni vitu vilivyokopo ndani hawakutaka kutuambia hicho. Walianza tu kunani na magreda na wakaanza kutuvamia. Nimerushiwa mtoto mwingine pale ana nani alama amelengwa na jiwe kwa baada ya uvamizi. Wameleta vibaka wa Ukonga Limited na mapanga. Na kuna mtoto tena tuko naye yuko hospitalini, mwingine ameacha shule kwa ajili ya uvamizi huu. Serikali tusaidieni, tutaenda wapi na watoto hawa? Tunaomba serikali tusaidie.
Mimi kwa jina naitwa Olodi Laiza. Ni mtoto wa Simel Marti ambao mwenye eneo hili. Hili eneo baba yetu alipata kutoka kwa baba yake ambao ni babu yetu sisi, Mzee Simel Marti.
Gani?
Alipata mwaka 1965. Hili eneo sisi tumeishi miaka hiyo yote, baba akiwa hai na babu alivyofariki. Hadi hapa panaitwa Nadosoito kipindi kile, lakini kwa sasa hivi naitwa Nadosoito Kati. Nadosoito Kati. Baba hakuwahi kuwa na kesi katika eneo hili hadi alipofariki mwaka 1993 katika ile eneo 1990, samahani, 1990. Hadi sisi tunaendelea kuwa hapa, hatuja kupata mgogoro wa aina yoyote ile kutoka kwa mtu yeyote yule. Na kaka yetu yuko hapa ana miaka mingi tu, sasa hivi ana miaka kama 64 na hajawahi kushtakiwa mahakamani. Hata baba yetu alipofariki mwaka 1990, mama hajawahi kuwa na mgogoro wowote katika eneo hili. Hajawahi kuitwa mahakamani kwamba kuna shauri lolote ambayo au mgogoro wowote kwenye ardhi hii. Basi sisi tumekuja kushangaa kipindi cha kama miaka miwili imepita hivi, ilikuja oda fulani kutoka mahakamani kwamba inatakiwa tuhame katika eneo hili ambalo lina ukubwa wa eneo lenye ukubwa wa eka 15.
Ambayo lina ukubwa gani?
Tukauliza kwa jambo lipi lilotoka mahakamani mpaka sisi tuondoke? Tukaomba tuone nini ile notisi ya kuondoa. Tuliangalia ile notisi, lakini iko jina la Godfrey Ole Marti na Fanuel Shoki Noah. Sisi tukawaambia sasa, jamani, mbona sisi kwenye hili jambo sisi hatuhusiki, imekuwaje? Akasema wale wakatuambia sisi tumeambiwa tunakuja kufanyaje, kufanya utekelezaji hapa. Kesi na wahusu haiwahusu, sisi tunakuja kwenye utekelezaji hapa. Na wale kuja walioleta hiyo sama ya siku tuondoa hapa, alikuja koti broker anaitwa Alan Molel na huyo mzee Fanuel Shoki. Wakaja wakaonyeshana mipaka maeneo haya. Sisi tuliwauliza pia mipaka ya gani? Kwa sababu Fanuel Shoki ana eka yake mashariki mwa mashamba yetu sisi. Ana ekari zake 25 pale ambao kwa sasa hivi ameyauza yote.
Na nyinyi mna ekari ngapi?
Sisi tunaweka zaidi ya eneo letu kwa sababu hatupimi sana, lakini mashamba yetu tulionayo sisi ni eka 18 ya kulima na tuna eneo la kuishi kama ekari 30 na kitu. Ambao kwa sababu sisi hatupimi kwa sababu ni pori tu.
Kwa zaidi ya eka 45
Zaidi ya eka 40, zaidi ya eka 50, zaidi ya eka 50.
Maana tujapima huko.
Basi sasa walivyokuja sasa kwenye utekelezaji, tukaenda mahakamani kulalamika. Kesi tukafungua kule. Tulivyofungua kesi ya kupinga sasa wao kwamba nini hiki kinachotaka kutokea wakati sisi sio mmoja wa katika ile kesi ambayo inataka kufanyika utekelezaji.
ambayo ni ya kupinga.
Basi wale tukaenda kule tukalalamika. Tulivyolalamika mahakamani kule tukaambiwa na tukashauriwa mtafute wakili. Sisi tulienda kulalamika kwamba eneo hili ambalo linatakiwa kufanyika utekelezaji hatujawahi kuwa na mgogoro nao, ni la kwetu sisi wenyewe. Tukaambiwa ni Fanuel Leshoki ndiye anataka. Tukamwambia Fanuel Leshoki ana shamba lake ekari 25 tumepakana naye, ambaye yeye yuko mashariki, sisi tuko magharibi, ambapo tulivyopakana na yeye.
Fanuel alimshtaki nani?
Fanuel alimshtaki Godfrey Ole Marti.
Ana uhusiano gani na nyinyi?
Ni baba yetu mkubwa.
Kwani ndugu?
Ni ndugu ndio.
Kwa hiyo Fanuel aliambiwa kwamba ile eneo ni la huyo aliyemshtaki ama ilikuwaje?
Fanuel atakuwa ameambiwa hivyo, au yeye alikuja labda kwa maarifa yake mwenyewe kutaka kujiongezea ardhi. Bahati mbaya kipindi hicho baba yetu mkubwa, maana ni baba yetu mkubwa, alishafariki. Yeye alifariki 2008. Alishafariki. Kwa hiyo aliyekuja huku ni Koti Broker na Fanuel Shoki. Alisema kwamba walikuwa na kesi mahakamani ambayo imefanyika mahakamani, akaja akashinda hiyo kesi. Kwa maana hiyo alienda kesi ilivyoisha akakaza hukumu, akasema sasa hajafanyaje? Hajafanya utekelezaji.
Kipindi
Ilivyofunguliwa alikuwa hai. Baba yetu mkubwa Alikuwa hai kwa sababu alifungua wote wawili.
Na hamkuwa mna taarifa kama baba yenu mkubwa ana kesi
Tulikuwa na taarifa kwamba kuna kesi anayo, lakini tulijua kwamba kesi alionayo ni shamba ile ambayo la Fanuel.
Ambao ndio hao ndugu.
Ambao ndio ndugu sasa, huyo mlalamikaji sasa kwenye kesi.
ambalo halina uhusiano na hili.
Halina uhusiano na hili kabisa.
Kwa marehemu alipofariki
Mwalimu alipofariki sasa, baada ya kushinda ile kesi, iko mahakamani.
mahakamani,
Lakini aliposhinda hiyo kesi ndio sasa akaenda kufanyaje, kukaza hukumu.
ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Nafikiri
Alishinda
2016 15
wakati marehemu tayari amefariki akiwa hai,
akiwa hai. Alishafariki. Alishafariki.
Kwani hao wote si marehemu kwa sasa?
Marehemu wote kwa sasa.
Alienda kufufua hii kesi mahakamani nani?
mtoto wa marehemu.
Ni mtoto wa marehemu anaitwa Julius Fanuel Shoki. Kwa sababu mimi ninachoelewa, kesi ambayo walikuwa wanagombea wao ni shamba la Shoki. Ndio walikuwa na kesi nayo hiyo. Sio hii ya upande wetu sisi ambao tunapakana nayo. Ni ile Shoki ndio walikuwa na kesi nayo. Na kweli Shoki alikuwa na shamba lake ile anaendelea nayo. Hadi alivyo sasa hivi ilivyokuja kuna nini kesi ilivyoisha akaanza kuuza sasa. Na mpaka sasa hivi ameuza yote. Sasa wakati wale wazee walipofariki, ule wa mlalamikaji na mlalamikiwa, vijana wao ndio wakachukua nani mirathi yale, wakakabidhiwa mirathi wote wawili, ambao alikuwepo Martin Godfrey ambao ni kijana wa Godfrey yule Martin, na Julius Fanuel ambaye alikuwa kijana wa marehemu Fanuel Shoki. Wale ndio wakawa sasa wanaendelea mahakamani. Basi lakini kwenye lile eneo ambao alikuwa na mgogoro, jinsi ilivyo sasa, huyu Julius Fanuel akaja akaongeza sasa hatua kwenye lile eneo, kwenye shamba lao la halali ambayo halina mgogoro, ambao waliliuza sasa hivi lote, akaja akaongeza eneo la ukubwa, wakaingia sasa kwenye ekari zetu 15 ambao wameenda kupambania mahakamani, wakasema, akaambiwa kwamba ekari 15 akawa amepewa nani? Huyu Julius Fanuel,
Ambaye ndio huyu sasa amekuja kuvunja huko.
ambaye huyu ambaye sasa amekuja kuvunja eneo letu na ameingia katika, hata ingekuwa ni utekelezaji wa ekari 15, ina maana kwamba kutoka kwenye eneo lao mpaka eneo lilo nyumba ambazo zimebomolewa sasa ni zaidi ya ekari 20.
Majina yangu kwanza ni Edward Simel Liza. Ni mkaaji, ni mzaliwa hapa Nadosoito Kati. Hii mambo wakati ninavyoendelea nimeshangaa. Kwanza, kitu cha kwanza, hapa nimekaa kuanzia, nimezaliwa kuanzia mwaka 1961 mpaka saa hizi nika hapa. Na baada ya kukaa hapa sijawahi kusikia nikiambiwa kwamba we Edward, hapa si kwako. Sijawahi. Nimekaa tu nikijua ni kwangu. Lakini nakuja kushtukia juzi na nashangaa kuona kwamba naletewa karatasi ya jina lingine ya watu wengine ambao sio ndugu yangu, sio baba yangu, kwamba hii shamba unaona hii, toka kuanzia leo hii shamba si yako. Na ikaja hivyo mimi nikashindwa. Kwa maana niliambiwa kwamba, nikaambiwa kuanzia leo tunakupa siku 14 uhame. Nikasema ni kwa nini? Haya, ndahama wapi? Karatasi notice imenipa. Maana kawaida tunataka notice ya mahakama. Hakuna, tunaambiwa haina haja tukupatie. Tumesema tu hama, na kama huyu hama tutakuja kukomboa. Basi nikakaa bila. Sasa wakati nilipoambiwa nikasema ingekuwa ni ukweli, hii kitu sio ukweli. Ingekuwa ni ukweli ningepewa notice ya mahakama, sijapewa. Ndio maana nimekaa kurelax, nikalala. Nikisema kwamba ingekuwa kuna karatasi ya mahakama kweli ingekuwa ni serious, lakini sio serious, hii ni wakora. Ndio maana nimekaa, sikuwa na wasiwasi kwamba nitakuja kubomolewa. Kumbe sijui nini ili happen, iliendelea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tunashtukia kweli kabisa ile mdomo ambao ndio nililetewa hakuna karatasi, ndio nilikuja nachukia inakuja matrakta kubomoa. Hata uzuri moja, mimi hata mtoto mkubwa sikukuwa, nilikuwa safarini. Hata sasa hivi ndio nimekuja jana nikakuta hata watoto hakuna. Kwanza sasa hivi mke wangu hayuko, amerudi kwao, na mtu anaendaka kwao ikiwa amepukuzwa na bwana. Sijapukusa, amerudi. Akaambiwa kwa nini nyumba imebomolewa na bwana wangu hakuna. Sasa saa hii hata nikaanza kwenda kurokota. Saa hii nimekosa mama, lakini nimepata watoto. Iko mama, nimekosa mama na mtoto mmoja, nimepata sasa wengine kidogo. Ambao nilipokuja hapa, kukuja nikifikiri kwamba ninashukuru hii ni waende shule. Kumbe nimekuta hata Nguo yao imefunikwa, viatu hakuna mahali. Sasa leo wako hajaenda shule, shauri viatu hakuna, imefunikwa na hii mabati. Viatu hakuna, nguo ya shule, kalamu. Sasa imebidi sasa ndio wako pale wanalala tu. Mama yao ndio alikuwa anasema kwamba kama saa hizi mkija alikuwa anaongoja nyinyi niende kutafuta mama sijui yako wapi. Na hii kitu waheshimiwa wangu, hii kitu haituhusu. Ni jina hii kitu inanipiga ni jina la Fanuel na Godfrey Ole Marti. Na mimi sio sisi, maana ambao ni marehemu wote. Maana sasa, maana hii kitu hakuna jina langu, hakuna jina la ndugu yangu yoyote, ni hii. Sasa tukashindwa hii nini naendelea jamani? Alafu ikijaribu kuona kuuliza hata juzi kwamba jamani, mkoni mnavunja nyumba yetu na sio sisi ndio mmeshtaki. Nasikia ile buruka anaitwa, angalia hiyo kijana hiyo anasema wewe usiongee, pesa ndio inaongea siku hizi. Sasa nashindwa, kumbe ni pesa ndio inatuua. Sasa ndio nimeomba sasa kwamba hiyo ndio hiyo nyumba yangu imebomolewa, ndio ile pesa natumaini tutaenda mpige picha hiyo. Nimeweka stima, nimeweka umeme, nimeweka maji. Maji iko yote lakini imelala yote chini. Watoto singi sijui wameenda wapi. Sasa ndio nimesema jamani, hii nchi imekuaje? Sisi ni wazaliwa, niko na vitambulisho hata ndio hizi, lakini unakuta mimi nimekaa kama mtu wa Rwanda mahali wanapigana kule. Hatuna haki. Sijui nchi yetu inakuaje. Ndio mimi nasema kwamba naomba nchi yetu kwamba iangalie mambo kama hiyo, maana sio mzuri. Sisi ni Watanzania kama wale waliokuja kufanya. Alafu kisha kingine tumekuwa na wasiwasi kwamba kumbe siku hizi Watanzania hawafuati haki, wanafuata kitu inaitwa kitu kidogo. Maana hiyo ndio inatumika saa hizi, sikudanganyi. Hata jana nilipoenda polisi jana, wakati hawa wanaiba mahindi yangu, niliambiwa wewe namna gani? Hata kuna mkubwa mmoja amesema, oh, sijui kweli wewe ndio una haki, lakini unajua mambo maisha vile iko. Ndio maana nimeanza kujika jana kwamba kumbe kuna kitu imeendelea hapa. Ndio sasa nikakuja na ndio sasa ndio nimefikia hapo kwamba hiyo ndio imefanya tunyanyase. Kwanza, kitu cha kwanza tulibomolewa na ikiwa kesi, kwa kesi ambayo si yetu, ni kesi ya watu wengine. Kisha kingine, hata kama ilikuwa ni kubomolewa, hata ilikuwa kama ilikuwa tuko na mali yao, basi wamevuka mpaka eka yao waladai ni 15. Na katika hiyo 15 ingekuwa hata nyumba tumejenga kwa hiyo 15 ingekuwa kweli akibomoa ni sawa. Sawa, lakini hiyo 15 hakuna nyumba ndani, lakini kulingana na mambo vitu yameendelea ilikuja mpaka huku. Ukijaribu kuona eka 15 ni miti iko pale pale kule, hiyo miti akija kupima, ukikuja tuko mbali sana.
Laiza, sehemu ambayo mimi nimeona kwamba hao watu wametugeuzia kibano baada ya Godfrey kufanya hiyo kesi na Fanuel. Baada ya hapo walienda kuomba Godfrey, vijana wake walienda kumuomba kwa Fanuel msamaha na wakalipa gharama. Walilipa gharama kama milioni 14 nilivyosikia mimi kwa watu walioko jirani nao huko. Wakalipana gharama ndio wakahamisha kuja kesi kuja kwamba sisi tudaiwe, wakati wao wameshalipa gharama kule, badala ya kumpa shamba wanakuja kumpa shamba yetu. Kwa hiyo ndio hivyo hawa walikuwa nimesema nifafanue hapo.
Mimi hiyo siku iliyotokea imetokea, nimekuja kabisa kabla magrade hajaanza kufanya ile kubomoa, sababu nyumba ya kwanza iliyobomolewa ilikuwa pale. Niliwauliza kwamba mmekuja kubomoa huku, ni dokumenti gani naye wapa kuja kubomoa hii eneo? Ule kijana ambaye wa Fanuel ambaye nafikiri anaitwa Julius anasema hatutaki biashara ya document. Alianza kusukumana na mimi sana pale. Baadaye kwa sababu kumeshaona kwamba hata maskari nao waliokuwepo pale hawatumii mamlaka yao, kwa sababu waliovuruga ni watu ambao wana uniform kabisa. Wale maskari ambao wanaye uniform wamekaa kwenye magari. Sasa nikaona hapa watu ni wengi, hata kama unaweza una nguvu gani ya kupambana uwezi. Nikatoka. Nilipotoka alisema mmoja ambaye yuko na ule baba, anasema amwezi kucheza na pesa bana. Baadaye nikasema okay, kweli kama ni pesa.